أولا أنا أقدم شكري وتقديري لله عز وجل. هذه الفرصة نغتنمها مرارا وتكرارا بسبب اللغة العربية. وتعرفون الآن ما يجري في كينيا. كان هناك عدة شكاوى فيما يتعلق باللغة العربية في كينيا. Wacha nisimame. الإشكالية الكبيرة في البداية كان عبارة عن فقدان أستاذ في تدريس اللغة العربية. هذه الإشكالية يمكن القول أنها ليس لها وجود الآن في كينيا. السبب هناك متخرجين من كل دول العالم بما في ذلك جامعة أفريقيا العالمية والجامعات الحكومية في كينيا التي اعترفت باللغة العربية، خاصة جامعة الساحل أو جامعة بواني. الآن الحمد لله في فوج من الطلبة تخرجوا من جامعة بواني ويدرسون اللغة العربية والتربية الإسلامية في المدارس الحكومية في كينيا، رغم الشح ما زال موجود لفقدان الأستاذ اللغوي لهذه المدارس. مجيء الأخ موسى، عندنا أمثلة كثيرة يضرب للأئمة الكبار الذين شاركونا في تنشيط حركات الدعوة في كينيا، لكن كلية الشيخ سراج الرحمن الندوي كل واحد كان على علم أنها خلاص باتت منسية في هذا العالم. هذه النشاطات التي نراها عند الأخ موسى، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يستمر هذا النشاط صباحا ومساء حتى يكتمل هذه الرؤية. ليس بأمر سهل القيام بهذه النشاطات لإحياء هذه الكلية التي كانت في وشك الانهيار. Sisi takatuelewe hawa watu wangu wa kina Abu Shuraim. Hii message nafikiri wewe utaenda kwa media. Hii manhaj ambayo kwamba huyu al-akh Musa anaipigania kwa sasa hivi, level 2, level 3 up to level 6 ikiwa sitakosea. Hakuna hata mtu mmoja katika sisi, mimi ni waziri pia hapa, kwamba nilikuwa na creative idea ya kuleta picha au sura ya manhaj kama hii. Sasa litakalobaki, integrated school zilipokuja na ile hasasia ya aima wetu wakawa hawajaifahamu ile integrated ilivyoingia, kuna ambaye kwamba alisimama kuiaridhi na kuipinga integrated school, lakini maamudhi zaman watu wakaikubali integrated school. Lakini utapata zile kanda za mashehe wetu integrated school ilipoingia kwamba zichukuliwe manhaj za madarasa ziweke katika manhaj za skuli, kuna walioipinga kabisa. Kisha ikawa kwamba hatuna njia, lazima manhaj yenyewe tuifanyeje, tuikubali. Huyu bwana Musa sasa hivi hii manhaj fight ambayo kwamba ame fight through the ministry, through the TVET, hakuna hata mmoja katika Wakenya alikuwa ana fikra kwamba one day huyu mtu aliyesoma madrasa anaweza kwenda akafanya mtihani akawa na certificate ambayo kwamba itakuwa recognized by the government, anaweza kuandikwa imamu wa jeshi, anaweza kuandikwa imamu wa kwenda prison kule katika zile nini zetu, anaweza kuwa imamu wa mahali popote, akawa salari yake inaweza kulipwa na national government ya serikali yetu ya Kenya, au anaweza kulipwa na Mombasa County au na kaunti zingine zozote. Sasa kilio hiki kimekuwa ni cha siku nyingi. Huyu bwana struggling ambao kwamba ameipata na udhaifu wa kipesa ambao kwamba ameupata, even sisi katika county hakupata usaidizi wetu, lakini kumjenga ile kimaanawiyat Ofisi yangu amekuja mara nyingi tu sana kujengana kimaanawiyat kwamba ni jambo zuri. That's why leo hili bango mnaoliona hapa limeandikwa Da'mu Lugha al-Arabia. Hii ni tanshiti ya haraka kutoka kwa Wami. Tutakuwa na mu'tamar wa wiki mbili baada al-Hajj kunakish masala ya lugha Arabia katika jiji letu hili la Mombasa au katika nchi yetu hii ya Kenya. Kitu cha kufanya, tumpeni support Al-Akh Musa, Sheikh wangu, mwalimu wangu huyo hapa. Hii manhaji itakapoingia, kuna wale ambao kwamba wataifahamu vibaya kwamba labda tunataka kuvunja syllabus za madarasa zisiweko tena, ziingizwe katika syllabus za nini? Za skuli. Walaysa al-amru kadhalik. Hata hawa wanafunzi hatuwatoi katika zile madarasa zao kwamba tutaunda madarasa mpya. Hapana, hakuna madarasa mpya zitakazoma. Mfumo wenyewe tayari wanafunzi wako na asas. Al'an indahum asas jahiza. Hiya ibara ani limtihanat fakat, waingie mtihani waipate ile certificate ambayo kwamba itakuwa recognized katika nchi yetu hii ya Kenya. Utapata wengi tu katika sisi madakatira wengi sana ambao kwamba walimaliza pia Sudan. Changamoto ya kuandikwa katika serikali zetu zinakuja kutoka wapi? Even form 4 certificate pia hawana nini? Hawana. Wakati Windows pia zilikuweko, sisi watu kumiliki form 4 kwenda kufanya private candidate, au sio jameni? Lakini kuna wengi waliokuwa na ihmal hawakwenda kufanya pia ile. Na sasa hivi form 4 ndio inamalizika, tuelekea ukingoni kuingia mfumo mpya wa CBC au CBE. Itakuwa sasa hata kwenda kufanya ule mtihani itakuwa ni ngumu. Hatuna njia. Walimu wetu wa madarasa, mimi kama waziri nawapa nasaha, hatuna njia. Sisi mtushaletewa, watoto wetu bado watabaki katika madarasa yetu, watasoma Qur'ani vile ilivyo, ni package fulani, watatafutiwa walimu wa ziada, waongezewe, wasomeshe masomo yale ili waweze kufanya mtihani ule wa kimataifa. Mimi nina hakika itakuwa kuna uzito kuanza, lakini zile pilot colleges zitakazokuanza, nina hakika wengine watafuata nini? Watafuata. Alakh Musa, Shekhe, mimi nakupatia mabruku Shekhe. Jazakallahu kulla khair Shekhe, maustadhi hawa wote unawaona, mimi Shekhe Mustafa sina haja la kusema. Alakh Hassan al-Banna hapa ni watu tumekuwa pamoja, Munawar hapa tumefundisha miaka miwili pamoja hapa, darasa moja, chai tukinywa pamoja. Sasa huu waziri wangu nilionao haujanifanya kwamba mimi ndio nimeachana na darasa, hapana. Na ruwaza mimi juzi niliandika kwenye Facebook page yangu, ruwaza yangu bado itabaki kama nilivyokuwa Moi University, nitarudi tena Moi University uprofesa. Sasa hivi ni daktari pia, mimi niitwe nani? Niitwe profesa. Jamani, mimi nawatakieni kila la khairi. Naomba munsikilize Sheikh Musa, fikisheni ujumbe kwa nani? Kwa wengine. Itakapoanza registration ya manhaj kama hii, watu wawe wako tayari kuiaccept na wako tayari wanafunzi kuelimishwa kufanya mtihani wa hii manhaj ambayo tumeletewa. Inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Al-Akh Maramdani, huyu pia ni daktari mwenzangu, tumekuwa na yeye Sudani kwa muda mrefu Sheikh. Hali imetokea kutokea Sudani kwa sasa hivi Sheikh, imekuwa mbange mbange, kumekuwa lakanya lakanya, lakini alhamdulillah hii miezi 6 iliyopita tumeona kuna activity fi tatawur baadhi shay, hata Jamia Afrika bada tarji shay'an fa shay'an fa shay'an. Mwenyezi Mungu Shekhe, wale madhalimu ambao kwamba wameidhulumu country kama ile kwa sababu ya watoto wetu, Mwenyezi Mungu awasangamize kama walivyoisangamiza Sudan. Hiyo ndio dua zetu tutakazowaombea. Sudan imeanza kurudi polepole na tunatarajia kutakuwa na mikataba mingi sisi kuwarudisha tena watoto wetu kwenda kuendelea na masomo yao Sudan. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Mimi jamani sitakaa sana, labda ikiwa mtu ana swali moja ana swali mbili naweza kuulizwa. Nataka kumwachia Sheikh Musa amalize durusi zake, mambo mengine nitamalizana naye, au sio Sheikh Musa? Haya, bismillah. Kuna mtu ana swali lolote labda
Tamuonea haya Dr. Musa, lakini tungekuuliza maswali.
unaweza kuuliza swali Sheikh Hassan.
Kikao sicho hiki, maswali yetu ilikuwa ni kuhusu upande wa siasa, na hiki kikao ni kikao cha Muktamar Lugha al-Arabia fi dawlati Kenya.
Ndio. Ndio.
Nitakuuliza kupitia Abra inbox.
Inshallah.
Jazakallah.
Nafikiri swali lake lilikuwa linalenga huyu, hata nisilifiche.
Je, waziri, tumekuona kwenye mitandao na taharukati za hapa na pale, wewe waziri wasimama? Ndio ilikuwa swali lake. Hatuna ruwaza sisi ya kusimama Sheikh, lakini wala sio kwamba hatuna capacity za kufanyaje, za kusimama. Si ndani ya Mombasa hii, si ndani ya Lamu, tukiamua tukipiga kelele watu wanaweza kutusikia, au sio jameni? Lakini kwa sasa hivi Sheikh, tuko katika siasa zetu za Mombasa kuilinda kura yake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Ruwaza tulionao, insha Allah one day huyu Musa tunayemwona hapa, siku moja tutamuita Honorable Musa akiwa anawika kule bungeni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.